Ile kapi manzi wa Nairobi.
Manzo Nairobi huyu amempiga madondi, alafu yule sasa mwanamke badala huyu ndiye amemgonga, badala ambishe ampige huyu tena. Anakuja ananiingilia mimi sasa, basi pia mimi hasira zikanipanda tukamtandika.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, vile mnaona hapa niko na mamanzi. Huyu kwanza, hiyo ni nini unakula?
Na lamba.
Unalamba. Jude analamba nini?
Ni kama nalamba lolo.
Hey, manzi wa Mombasa unakaa vizuri.
Nashukuru sana. Wow.
Last time simuli kulikuwa na drama kati ya wewe na Jude.
Yaani macho mpumbavu, yaani kile ambacho alikuwa akiangalia kwa anaona tu nywele. Hata anakwambia aliniudhi.
Ndio maana umechange nywele.
Hey, ndo maana yake hii hata akivuta fanya nini bado nitakuwa smart. Hiyo siku
Ni human.
Hii bado ni human hair.
Aya, alidanganya na ni human.
Na ni human haizitoka.
Anatudanganyaje? Eh.
Ulikuwa umetuambia.
Ati hiyo ni human, haiwezi toka. Nikamwambia nayo nayo. Nika uproot.
Huna maana kweli. Na yako ilikuwa hapo wakati hata mwenye hata makeup haukuwa nayo.
Ah, makeup si kitu ya kushtua.
Lakini wewe Jude ni mwongo. By the way, Jude ulisema ati unajua kwa hiyo interview we had Kasha, Akasha, si ndio?
Yeah.
Na pia yeye alikuwa ameunda nywele vizuri. Jude akasema ati hajajipaka makeup juu artist wake wa makeup hayuko.
Wacha kwambia ile kusema kweli Jude hana makeup artist. Hata kuna nyingine tu alipakwa tu ile kuhurumiwa tu. Vile walienda na dem fulani akaenda kumwambia atamlipia. Ushapata? Ndio maana yake alipakwa. Tokea siku mpaka leo Jude hajapakwa makeup na yeyote.
We.
Adanganya. Mpakwa kwa mwanzo kwanza mimi nikujue tukija hapa hajawahi kuwa hata na Pond's pekee kama lipstick. Ni ile lip balm tu ya shilingi 30. Sijui leo ameacha wapi. Hebu tuone.
We.
Niko nayo.
Uko nayo?
Eh, mbona mi ni mnatural. So hizi zingine si vitu. Huyu akioga hiyo sura sahii tutahama Nairobi.
Kweli?
Eh, giant.
Mnafanya makeup yako inakuanga vizuri, huwa
Ah, hiyo
Wow.
nakuonea.
nayo unamchocha.
Thank you. Ndio hivyo.
Hiyo nayo ngoja niongee.
Yaani mwenyewe anajua kujipaka makeup, mtoto mkosi.
Hiyo nayo unamdanganya. Hii makeup si lit.
Hii makeup iko
Haiko lit.
Yako ndo
poa wewe.
Ah ah, unamchocha.
lit. Yako ndo ni lit, si ndio? Ama kula peremende watoto sijui nini, sijui umetamani kunyonya hicho kidude cha wanaume ndo nini?
Unamchocha.
Sijui hata sikuelewi elewi mimi.
We Jude ati unataka kunyonya something else.
Eh, mi nanyonyanga zote.
Ananyonya ndo maana yake anatamani. Yaani hiyo Bidandela alimkataa. Sasa hata yaani anang'ang'ana
Hajanikataa, mbona nashout hapa ati Obidan alinikataa? Hajanikataa bado.
na bado
By the way, Obidan.
Kwanza nikaona Mungu anaenda kukuwa na hiyo.
atakukataa. Bado atakukataa. Hata ufanye nini humpati.
Hawezi, hawezi hata kushinda umeshout hapo, hawezi.
Humpati. Muone hata una sura.
Hawezi niacha.
Mwanaume unatafuta mwanaume mwenzio bado utafute kazi. Huna hata adabu.
Wewe unafaa kutafuta nini?
Muangalie. Mimi nitafuta mwanaume mwanzo, mimi ni mwanamke na niko na nini haki ya kutafuta mwanaume. Mwanzo mwanamke na mwanaume wanaendana.
Tafuta.
Lakini kwa jinsia moja mwanaume na mwanaume, kweli una tabu wewe, umpeana
But sidhani, mi sioni kama inamuhusu. Si haimuhusu.
Lakini si anasema tu like we kwa nini unatafuta boy?
Ha. Juu nataka.
Msaidie. Msaidie kumuulizia.
Juu pia yeye anatafuta boy, mbona sitafute like okay, anafaa kutafuta boy, si ndio?
Na wewe unafaa kutafuta dem.
Anashinda hata kuongea mwanzo hata.
Mi sitaki dem, nataka Charlie, nataka Obidan.
Aibu kwako. Aibu sana.
So wewe unataka Obidan?
Mi namtakanga.
Unamtakanga. By the way, nyinyi mnapenda ku argue guy. Kwa nini mnagombananga kila saa?
Huyu anytime nimetafuta tu mtu lazima akuje kuninyang'anya.
Mwanzo mimi
Anytime nimepata mtu lazima akuye ana oppose. Unapata opposition leader. Ndo huyo.
sasa mtu mgani ambao umetafuta? Mimi hata uliona tukibishania Pluto, mimi hatukubishania wala nini.
Anytime, anytime, anytime. Ngoja, anytime niko na mtu wangu mubabas, huyu anarukia. Anytime anarukia.
What are mbabas?
Ha? Hata sahii amesikia tunaenda kwa Obidan, ndio huyo sasa anataka Obidan.
So guys, by the way, nyinyi mko na the same taste in men. How, why?
Mimi kitu ambacho naweza nikamwambia Jude atafuta.
Hata si taste, ni ile tu kutaka kunyang'anya mtu mtu wake.
Angalia, mimi kitu ambaye nafanya napingana na hiyo ugezi.
Eh, hiyo ndio tunaitanga umalaya.
Mshapata na ndio maana yake nampinga atafute wanawake aoe wale watoto apate watoto. Sasa mwenyewe hapo hivyo hata akianza kutafuta watoto.
Mbona unataka watu wanatakwa na gays? Mbona unataka watu wana Mbona unataka watu wanatakwa na gays?
Kwani mimi nakutaka wewe? Ngoja nikwambie Obidan Dela ni vile ambavyo anataka wanawake. Tena alisema ladies. Are you lady by the way? Are you a lady?
Angekuwa anitaki angesema nisichukue kwa hiyo show.
Are you a lady?
Mi ni manze wa Meru.
Sawa basi ni manzo wa Meru lakini wewe ni mwanamke.
Mbona una shout? Mi ni manze. Na hujai hata niangalia huku ndani uone nini iko.
Si nyinyi mlikuanga pamoja juzi juzi.
Hatukufanya kitu.
Eh.
Hatukufanya kitu.
Asha, ndio wewe narukia kuruka na ni vile ambavyo hataki aibu ndogo ndogo. Mwanzo nikianza kumwaibisha kuhusu kitandani wewe hata hajui chochote huyu. Hata haisimami. Yaani hata ndo.
Jude.
Huyu ni fala.
Mzee kutiwa nyuma.
Huyu ni mang'aa.
Hata yeye nyuma anaingisha mkono wangu mzima huu hapa.
Achana na yeye.
Mpaka nashindwa kama huyo Bidandela.
Unaingiza wapi?
Kwenye haga zako kwani?
We.
Sinaingiza mkono mzima mwanzo umezoea tu kutia nyuma. Yaani kila nini kila size tu inapita ndani. Yaani mtu hata akiingia ndo anaogelea ndani huko hivyo. Wanaume wana taabu.
Na wewe umezoea nini?
Ah, mimi nimezoea mbele kawaida lakini yangu ni tight. Yake mwenyewe yeye ashazoea kutiwatiwa na kila mtu na kwanza usisahau ni sehemu za nyuma. Ingelikuwa sehemu zake za mbele singekuwa kuwa chupa. Mwanaume akiingia ndo anaogelea ndani.
We.
Akitoka na arudi tena anasema hata nimechoka, anasema baby nimechoka, ngoja nilale tuonane kesho. Hizo sio kuchoka. Ni vile ambavyo shimo hiyo ni kubwa. Ah, hata una aibu.
Jude. Yaani wewe anakujua hivyo.
Sasa tu aongee, anatoa tu ufala yenye iko kwa kichwa. Acha amalize kutoa ufala.
Sijui kanitafala jua mimi.
So sasa
Maliza kutoa ufala alafu rudi tuongee.
hebu sasa niwaulize swali lingine because leo tuko tu hapa na nyinyi wawili. Akapi manzi wa Nairobi?
Manzo Nairobi huyu amempiga madondi, alafu yule sasa mwanamke badala huyu ndiye amemgonga, badala ambishe ampige huyu tena. Anakuja ananiingilia mimi sasa basi pia mimi hasira zikanipanda tukamtandika. Sasa ameenda hospitalini, sijui kama atapona ama atarudi kama nko kiwete.
Wa!
Hata hizo ni hata hayo mashindano ya Obidan sijui kama atatoboa.
Ni ukweli?
Tumemtandika vibaya sana.
Eh.
Na tuache. But hata sijui mbona anaingia kwa hiyo show. But kwanza tumemfanya vile hata hawezi, hata sijui kama atakuja huku leo.
Tumemharibu sura, nakwambia sura yake ukiangalia hivi. Aha, labda akapake makeup sijui ya pesa ngapi, lakini si ile yake yenye huwa anapaka paka.
Kienyeji.
Wa! Na venye nyinyi mabeshte nyinyi wote, kwa nini mmempiga?
Hakuna kitu alitukasirisha sana. So tukamtandika, au mimi nilimtandika kivyangu, Wina akamtandika kivyake. So tukashikana. Akajifanya vile kwa sijui akona mwanaume wa kutuchapa. Sisi na sisi tukakuja na watu wetu. Kwani ni kesho? Aki hata sijui kama atamanage. Ndio maana hata hajafika.
Ama mlikuwa mnafaitia Obidan?
Mimi hata sijui, unajua mimi sijui waliulizana vipi na huyo. Kidogo nikaona washaanza kubishana nini nini.
Anashinda kunisumbua, sijui Jude toka kwa kipindi, sijui Jude toka wapi.
Mimi sasa
Mbona sijui unafanya nini, mbona tunabishania mwanaume unaona kama utanishinda. Sijui niangalie matako zake vile ni kubwa, mimi sina kitu. Mimi nilimtandika hata hizo matako zake nilizipiga vibaya sana. Hizo zenye anajiringa nazo.
Eh.
Mimi sitaki ufala.
hata mimi nimezipiga mpaka zimemea nundu nundu kila mahali.
Wa.
Ah, kwamba hata sasa hii akivalia nguo tight utadhani ni kama amepangwa yani kaimati ama mawe mawe huko nyuma.
What? Yaani mnafanyia hivyo mtu mwingine?
Unajua mimi si kwa kupenda kwangu. Unajua sasa wamepigana na huyu alafu anaanza kunivuta nywele. Hii nywele yangu nimetengeza na pesa mingi sana, ushapata?
Yeah, inakaa expensive.
Yeah, na siwezi nikataka mtu kuniharibia nywele wakati nimetengeza jana jana. Na nywele yangu huwa inakaa kwenye kichwa siku tatu peke yake. Ha? Alafu mtu aniharibie na hata sijamaliza shooting. Ah, mimi alikipata. Mwanzo mimi ndo mtoto ndio yani huwa sibanduki na huwa sifikiri nyuma. Akileta ujinga mimi nambafua. Na hivyo hivyo ndo kumefanyika.
Wa. Sasa nyinyi wamefanya sasa manzi wa Nairobi maybe hata kwa show ya Obidan Dela. That's so wrong by the way. Wa.
That's not wrong.
Sasa atakuwa ametupunguzia, atakuwa ametupunguzia.
We did the right.
Mwanzo sasa alikuwa 42, sasa akipunguka anabaki 41.
Ndio sasa. Tuko 41. Good.
We.
Na tena mi kuna mwingine nataka nitoe. Tubaki 40.
Mgani huyu hapa?
Acha kuniangalia.
Usije uka ndugu yangu hapo umeanguka. Yaani nakwambia kama ni mtihani umeng'oa. Mwanzo mimi hapa situki.
Au banduki.
Yaani hata ukinijaribu asi yako ndio hivyo, yaani sibanduki. Mtoto mwanzo.
Wewe nitamweka kialama kingine hapa. Atakuwa mpaka anashinda kutoka njia kuendea mboga za
Jaribu. Jaribu muone.
We.
kupika.
So ukiniangalia unaweza nishinda wewe. Kama kwenye kitanda alikuwa anashindwa. Tukiwa kwa nyumba kidogo akinikosa kidogo nimwambie wewe. Ndo huyo kidogo anaanza kusema pole mpaka kwa kipiga magoti huyu. Mwanzo anajua kitandani haizi kitu, alafu narudia anaanza kuniletea upumbavu kwa nyumba.
Jude.
Ah, inabidi tukija huku nje tunajifanya tuko sawa, lakini kwa nyumba yeye mwenyewe ni nini, anajaa maji.
Wewe ni bure tu kwa nyumba.
Na anajua kuna bonge.
Acha endelee kushout, acha endelee kushout.
Wow.
But nimekwambia anatoa ufala yenye iko kwa kichwa.
Yeye mwenyewe. Alafu nikuulize by the way, hii koti yako kila siku hubadilishi? Ama ulinunua dazani moja?
Niko na mingi, niko na mingi, niko na 12.
Uko na mingi zenye zinafanana.
Ndio sasa. By the way, anajua sasa chini mbona anakuja kushout hapa.
Hey, makubwa haya.
Niko na 12.
Ati inafanana sawa.
Hata yeye nilimpea moja.
Eh. Na mimi nilikuomba hata hukunipea.
Ati nitakuletea. Sijui hata mbona anashauta hapa by the way na anakuaga nayo. Ama ukwagi na kwanza nitanirudishia. Sasa hizi hatushare kitu.
Ah, tena.
Hata hiyo bwana tutashare, hata koti yangu nirudishie.
Hey.
We.
Ati bwana si hatushei, bwana ni wangu mimi. Yaani wewe rudi ukatafute mwanamke, ukaoe, mtafute maisha. Sishakwambia wewe. Hata Kama tumesaidiana kumpiga manzi wa Nairobi, tukifika kwa Obidan Dela, mimi ndo mama yao, mimi ndo hicho kiti nachukua.
Wacha tutaona.
Sasa tutaona next week kama sijui ni hii wiki.
Tutaona, tutaona. Next week Sunday.
Tutakuwa pale tutaona Obidan Dela atatoa nani, atatoa Jude ama atatoa manzi wa Mombasa.
Of course mi hakuna mtu anaweza nitoa.
Hakuna place unaenda.
Hakuna. Me I'm here to stay.
Manzi wa Meru ashanena.
Manzi wa Meru na Wameru wanasema anawaibisha. Wana Wameru kuna wanawake warembo, yeye ametokea huko huko anakuja na wanawake, mume wake anasema yeye ni mwanamke. Shaanguka mtihani ndugu yangu.
We. Sawa basi, hebu guys, you tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.